Kumekuwa na ongezeko la vitendo vya kikatili ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye jamii. Nini chanzo cha haya yote, Bwana Ruke Rashidi?
Asante sana. Matukio haya yana vyanzo vingi, lakini kuna vyanzo vingine ni matokeo ya vyanzo vikuu. Namna pekee ambayo ninaweza kueleza kwamba matukio haya ya kikatili na matukio ambayo yanapingana na sheria na kanuni zote za kimaisha, vyanzo vyake, chanzo kikuu ni tatizo la kisaikolojia, na tatizo hili la kisaikolojia limekuwa kubwa sana hususan katika maisha ya usasa kutokana na changamoto za kimaisha, mabadiliko ya mahusiano katika jamii, hususan sana niseme kwamba mabadiliko ya kujamiiana, yani sociology ya jamii imebadilika, lakini pia kubadilika kwa mazingira. Changamoto hizi za kimaisha wengi zinawapelekea kufanya baadhi ya maamuzi ambayo yanakinzana na taratibu, hususan sana wengi tumezoea kusikia kwamba mtu amejichukulia sheria mkononi. Hilo hapo pia ni tatizo la kisaikolojia. Sababu nyingine huwa ni uelewa mdogo. Uelewa mdogo wa kuhusu kwamba linapotokea tatizo litatuliwe vipi. Inapotokea sintofahamu katika familia, wanafamilia walifikishe wapi. Sababu nyingine ambayo inapelekea matatizo kama haya ni usimamizi hafifu wa masuala ya kijamii. Usimamizi huu hafifu ni kwamba tuna vyombo vingi ambavyo vinahusika katika usuluhishi wa matatizo kama haya. Tuna baraza la kijiji, tuna baraza la kata, tuna haya hapa yanaitwa madawati ya jinsia, tuna ustawi wa jamii, nadhani ngazi zote za wilaya. Kwa hiyo kumekuwa na usimamizi usiojitosheleza. Hilo hapo ni tatizo ambalo linapelekea kwamba kwa mfano mimi nikimpeleka mwenza ustawi wa jamii hafu maamuzi yakaja ndivyo sivyo, hususan sana tunakubaliana kwamba inapotokea namna ambayo mmoja anaweza kupoteza haki, kuna mazingira ambayo mara nyingi yamekuwa yakijitokeza ya kununua haki ambayo imepotea. Na vitendo hivyo vingi vyao tunavita rushwa. Kitu kingine kinachopelekea vitendo kama hivi ni migogoro endelevu. Migogoro endelevu kwa maana gani? Kwa mfano mwaka huu nimekuwa katika mgogoro na mtu fulani, tumepelekana mahakamani, tumesuluhisha. Mwakani pia mgogoro umetokea, tumepelekana aidha ni katika chombo chochote kile cha usuluhisho, tumekubaliana, mgogoro pia ukatokea. Kwa hiyo mwendelezo wa migogoro hata kwenye familia kupelekea vitendo kama hivi, watu tunasema uwezo wa kuvumilia nao una mipaka. Kwa hiyo migogoro endelevu ni tatizo. Lakini pia kitu kinachopelekea ni mauaji katika jamii. Hapa ninasema jumla, kwa hiyo inawezekana ikawa kwenye familia, mke na mme, mtoto na mama, mtoto na baba, jirani na jirani, nani na nani. Tumeshuhudia mengi, tumeshuhudia Mwanza tukio kama hili, tumeshuhudia Tarime limetokea, tumeshuhudia Dar es Salaam limetokea, tumeshuhudia Mbeya pia limetokea. Kwa hiyo watu hawapo tayari kuzungumza, ni tatizo pia ambalo linapelekea vitendo kama hivi kutokea. Ninadhani wengi wetu tumewahi kusikia kwamba linapotokea tukio fulani, ni kwa mfano wamechomana visu, wameuana au wamejeruhiana kwa namna moja ama ni nyingine. Pia utashangaa watu wanasema kwamba ni kweli alichokifanya kwa sababu alikuwa anamchokoza mara kwa mara.
Utakuwa nawe umeshawahi pia ni kusikia taarifa kama hizo.
Hata ugomvi wa ndugu, labda kugombania mali na rasilimali wakati mwingine.
Kwa hiyo watu hawapo tayari kusema kwamba ni kweli ilikuwa haki yake afanye hivi. Sasa tunasema baada ni ya tukio, hatusemi kabla ya tukio. Kwa hiyo watu hawapo tayari kuzungumza. Lakini pia sababu ya mwisho ambayo ninaiona kwangu mimi inaweza kuwa ni chachu ya kutokea kwa mambo ya kikatili, hususan sana mauaji, ni usuluhisho kuto kupatikana kwa muda. Usuluhisho kuto kupatikana kwa muda. Mambo kama haya yanatokea sana unapopeleka shauri lako, mfano ustawi wa jamii. Ukaona ustawi wa jamii ni kama vile wanalikalia kimya, unazidi kufuatilia lakini hakuna kinachotokea, unazidi kufuatilia, unaona kwamba hakuna kinachofanyika. Na mara nyingi tunasema kwamba haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Unavyozidi kuongeza muda wa kufuatilia haki ndivyo unavyozidi kupunguza uwezekano wa kupatikana kwa haki. Kwa hiyo wengine wanaamua kufanya maamuzi magumu. Kuna ile manslaughter, yeye mwenyewe anaamua kujinyonga, anaamua kujiua. Sababu za msingi ni kwamba amesubiri unafuu, amesubiri mazingira ni yoyote yale ni ya kupata ahueni katika mazingira yale, imeshindikanika. Kwa hiyo namna bora ambayo anakuja kuiona ni yeye kujiua ama ni yeye kukiondoa kile kitu ambacho kinamletea kadhia katika maisha yake. Kama ni mwenza basi ataamua ni kumuondoa, la sivyo basi yeye mwenyewe ajiondoe. Kwa hiyo hizo hapo ni sababu ambazo zinapelekea haya mambo kiujumla, lakini sababu kuu ni tatizo la kisaikolojia. Haya mengine mara nyingi huwa ni shikanizi, lakini tatizo la kisaikolojia, saikolojia ndiyo ambayo inatuhusu sisi, tabia na maamuzi yetu katika maisha.
Sawa, Ruke Rashidi, tunafahamu kabla ya kuingia kwenye ndoa kuna mafunzo yanatokea pale, hata kabla kama sio kwenye ndoa. Ipi nafasi ya viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba swala hili sasa linakwama, linafika mwisho kabisa ya swala la mauaji na vitendo vya kikatili kwenye jamii?
Nafasi ya taasisi za kidini ni kubwa sana, isipokuwa tukubali kwamba tuna aina kuu mbili za ndoa. Kwa maana kwa sisi Tanzania tuna aina kuu mbili za ndoa, kwa maana ndoa ya mke mmoja, ndoa ya wake wengi. Lakini tuna namna kuu tatu kama sio nne za kupatikana kwa ndoa. Na namna hizo tuna ndoa za kimila, ndoa za kidini, kwa maana aidha ni Wakristo, ni Waislamu. Tuna ndoa za serikalini, lakini pia tuna ndoa kwa maana ya dhana ya ndoa, yani presumption of marriage.
Okay.
Ndoa hizi pia ndizo nyingi sana mtaani, yani unakutana na msichana, mnakubaliana, mnaanza kuishi. Hiyo ndoa kuna muda ukifika, kama mmebahatika kuishi na kuweka mazingira yote ambayo yanastahili kwa wanandoa, mnalala pamoja, mnafanya nini na mambo mengine, na majirani wanashuhudia. Kuna muda ukifika, nadhani usiopungua miaka 2, inakuwa ni ndoa kama ndoa zingine. Kwa hiyo kwamba nafasi ya viongozi wa dini au taasisi za kidini zinaweza kuchangia vipi? Kama moja ya upatikanaji wa ndoa, mafunzo yale hayachukui muda mrefu sana. Mafunzo yale yakienda sana, utashangaa ni wiki 2, wiki 3. Semina ya ndoa sio ya muda mwingi. Ndio maana wengi pia wanashauri kwamba mafunzo ya ndoa yangekuwa muda mrefu hata zaidi ya uchumba. Unaweza kuta watu wamechumbiana kwa zaidi ni ya miezi 6, miaka 3, lakini mafunzo ya ndoa ambayo yanaenda kutoa tathmini na picha halisi ya maisha yao yanaendeshwa ndani ya wiki 2, wiki 3, kitu ambacho hakijitoshelezi. Lakini mbali na kwamba mafunzo ya ndoa, tuje kwenye kampeni hizi hapa zingine, tunaona kwamba Taasisi za kidini, Wakristo, Waislamu wana mafunzo ambayo wanayaita mikutano, yani mafunzo ya hadhara. Ni kuhutubia umma kuhusu neno la Mungu, Biblia inasema, Qur'ani inasemaje. Si mashindano, bali wanajaribu kutuweka na kutuelimisha kwamba Mungu kipi anakipenda, kipi hakipendi. Lakini vyote ni kuweka utaratibu wa namna ipi tunaweza ni kuishi duniani katika mfumo wa kiutu na kibinadamu. Kwa hiyo kupitia makongamano hayo, kupitia mikutano hizo, wana nafasi kubwa sana ya kuhubiri haki na kweli. Unapohubiri haki, tafsiri yake ni kwamba umepinga ukatili, kwa sababu ukatili ni sehemu ya ubadhirifu wa haki za binadamu. Kwa hiyo wana nafasi kubwa, wanayo nafasi kubwa. Wanapopata nafasi ni kama hizo, wajaribu kutuasa umuhimu wa amani na upendo kwenye familia, lakini umuhimu wa amani na upendo kwenye maendeleo ya jamii kiujumla.
Yanayosababishwa na tatizo la kisaikolojia, ikitajwa kwamba ndio tatizo kubwa ambalo linawakumba Watanzania kwa wingi sasa hivi. Tuliona waziri mwenye dhamana, waziri wa afya, ameiagiza NEMC ifanye utafiti kuweza kubaini kwamba Tanzania tuna waathirika wangapi wa matatizo haya ya kisaikolojia, kwa sababu huenda ndio kinachotajwa kwamba ndio chanzo cha mauaji haya yanayotokana na matatizo haya ya kisaikolojia. Sasa serikali ijikite wapi zaidi kuondoa kabisa tatizo hili?
Hoja ya msingi ninayoiona kwamba tuwe na utaratibu wa kuwawezesha wananchi namna bora ya kujikomboa kifikra. Saikolojia ni mfumo wa fikra unaohusisha tabia, unaohusisha uelewa, unaohusisha utambuzi. Kwa hiyo behavior, perception and cognitive vyote vipo kwenye saikolojia. Kwa hiyo namna bora ya kupunguza ama kuondoa kabisa mauaji yanayotokana na tatizo la kisaikolojia ambao ndio makubwa, yanabeba zaidi ni 60% ni ukombozi wa fikra.
Okay.
Ukombozi wa fikra ambao ninauona kabisa kwamba tunaweza kufanya kwa namna bora, watu wakafikiwa na watu wakaelewa. Jamii iwe tayari kuzungumza inapotokea tatizo. Ushauri utolewe kwa wanandoa kama ambavyo siku za nyuma serikali ilikuja kuanzisha mfumo mzuri kwamba wajawazito wanapoenda kuanza kliniki waende na wenza wao. Kwa hiyo tukifanikiwa kuwa tunawabana kwa namna hiyo, ili wanapofika kule wapewe ushauri na saha kuhusu madhara yanayotokana na matatizo ya kisaikolojia, wakafundwa namna bora ya kuchukuliana, wakafundwa namna bora ya kumuona mwenzake ni bora kuliko yeye. Watu tukajua mipaka za haki yetu, kwamba haki yetu inapoishia ndipo haki ya mwingine inapoanzia. Watu tukajua kwamba sauti zetu haki zetu. Tunaweza kukomboa wengi sana kutoka kwenye hili wimbi la mauaji yanayotokana na matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo namna hizo zinaweza kuwa bora sana, lakini pia kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa inayowataka viongozi husika kuwa na mikutano kila baada ya miezi miwili mpaka mitatu kwenye mtaa, kijiji husika. Kupitia hizo mikusanyiko wangekuwa wanaweka mazingira ya kuwakumbusha Kuwakumbusha kwa nia njema kabisa kwamba matatizo yanayotokana na maamuzi ya kujichukulia sheria mkononi, maana mauaji pia ni matokeo ya kujichukulia sheria mkononi, tungeweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana mambo kama haya.
Ni kweli?
Kwa mfano tukio la juzi lililotokea ni kujichukulia sheria mkononi kwamba nimefanya hivi imeshindikanika. Tukubali kwamba nimesema awali kwamba uvumilivu una kiwango chake, lakini binadamu hakuna binadamu anayemiliki ukweli na ukamilifu peke yake, tukubaliane. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ya kutokumiliki ukweli na ukamilifu peke yetu, tunahitaji uwepo wa wengine ili watuongezee, kama sio kutujazilizia ukamilifu na ukweli wa kwetu. Sasa kupitia hizo mikutano za kijiji, mikutano za mitaa na makusanyiko mengine yote ambayo yapo halali, tungekuwa na utaratibu wa kuelekezana namna bora ya kuishi kwa kutegemeana, kwamba ni dhambi kubwa kumwondolea mwanadamu mwenzako haki.
Ndio.
Haki pekee ya msingi inayobeba haki zingine zote ni haki ya kuishi, kwamba una haki ya kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, una haki ya kutoka Mwanza kwenda Mbeya, una haki ya kutoka Mtwara kwenda Sumbawanga. Hizo ni haki shikanizi ambazo zinabebwa na haki ya kuishi. How can you travel wakati wewe sio haki? No, sio hai.
Haupo hai.
Kwa hiyo haki ya msingi ambayo hata wanaharakati wa haki za binadamu na wote wanaotambua umuhimu wa kwamba wao sio bora kuliko wengine, wote wanaotambua kwamba haki yangu inapoishia ndipo mwanzo wa haki ya mwingine, watu wanaotambua kwamba ulinzi wa haki ndio msingi mkuu wa uhuru wa haki, ulinzi wa haki ndio msingi mkuu wa uhuru wa haki. Idi Amin Nduli dada aliwahi kusema, una uhuru wa kuzungumza, lakini siwezi kukuhakikishia usalama na ulinzi baada ya kuzungumza. Tafsiri yake ni kwamba ulinzi wa haki ndio msingi mkuu wa uhuru wa haki ulionayo. Kwa hiyo tukikubali kufanya hivyo, tunaweza kabisa kufanya mabadiliko na mapinduzi kwenye vichwa vya watu. Na kuna mwanafalsafa mmoja mzuri tu aliwahi kusema, kama unahitaji mapinduzi ya kweli na mageuzi thabiti kwenye taifa, usihangaike na masuala ya kiuchumi, usihangaike na masuala ya kijamii ama kisiasa, hangaika na akili za watu. Kwa hiyo saikolojia ndiyo pekee inayoweza kukuonesha kwamba wapi watu wawe. Ndio maana tunasema hivi kwamba tunafundisha tunavyovijua, lakini tunazalisha vile tulivyo. Kwa hiyo hata waelekezi wetu wawe na taswira ya kile wanachotuelekeza.
Ndio.
Wasituelekeze kwamba kuua ni dhambi, kuua ni ukiukwaji wa haki, hapo kesho tunasikia amekamatwa kwa mauaji. Ndiyo kwamba tunafundisha tunachokijua, tunazalisha vile tulivyo. Na ili kunielewa vizuri ni kwamba
Ndio.
mtoto wa kike, mtoto mdogo anapokuwa jikoni na mama mzazi, wakiwa wanapika, mama anamfundisha kwamba kudokoa mboga au nini ni kosa. Lakini mama anapokuwa anonja chumvi, anachukua vipande viwili vitatu vya nyama, mtoto naye anaona amefundishwa kudokoa ni kosa, ila mama anaonja chumvi, anachukua vipande viwili vitatu. Ipo siku mtoto naye atapika na atafanya yale yale.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundisha tunachokijua, tunazalisha tulivyo sisi.
Tunavyoviona.
Ya, hata wewe kama mfano watu hawa ambao wanakaa ni maeneo ya vijijini wanaweza wakanielewa vizuri kwamba unakuta kutoka kwenye makazi kwa maana ya nyumbani kwenda shamba kuna kaumbali fulani. Kwa hiyo unapoongozana na baba barabarani mnaelekea shambani, anakufundisha wizi ni kosa, wizi ni dhambi. Yeye anafika ni sehemu fulani, anakwambia kwamba hili hapa ni shamba ni shamba la jirani, la rafiki. Anaenda anachimba let's say kwamba ni mihogo, sawa sawa.
Ndio.
Anapochimba akileta anakupa kipande fulani. Kwa hiyo anapokupa ni kwamba amesha kufundisha kuiba ni dhambi, kuiba ni kosa, lakini yeye amefanya vile kwa kigezo kwamba ni shamba la jirani, ni shamba la rafiki. Amesahau kwamba ipo siku nawe aidha utakwenda au utatuma shamba peke yako. Utakapopita na utafanya vile vile alivyofanya. Kwa hiyo utakapokamatwa, tafsiri yake ni kwamba baba mzazi ameshindwa kuyaishi anayoyasema. Amekufundisha kuiba ni dhambi, kuiba ni kosa. Yeye alifanya vile na umefanya, umekamatwa.
Bwana Ruke Rashidi, labda la mwisho kwa kumalizia kwa dakika hizi mbili tulizobakiwa muda huu hapa, ni kipi hasa unadhani kwamba sheria zilizopo zinazowabana hawa ambao pindi wanapobainika wameua wanachukuliwa hatua, sheria ndio ziongezwe makali zaidi ama la?
Ndio. Ninashukuru sana. Kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa mtangazaji, ni kwamba haki na sheria ni vitu viwili tofauti kabisa, ila vinavyofanya kazi pamoja. Unaweza ukashtakiwa kwa mjibu wa sheria, ila ukashinda kwa mjibu wa haki. Na unaweza kukutwa na hatia kwa misingi za haki, kwamba kwa kitendo alichokifanya ni haki yake kabisa kupewa tuzo ya adhabu. Adhabu ni tuzo kwa mkosaji, lakini sheria zitakuweka huru. Kwa hiyo unaweza kufungwa kwa haki ila ukaachiwa huru kwa sheria. Kwa hiyo sheria ziendane na mazingira ya haki. Tuna kwenye mambo ya sheria tuna vitu ambavyo tunaviita common law, lakini kuna masuala ya rigority of technique. Rigority of techniques, yani mbinu za kisheria, sawa sawa.
Ndio.
Ni uwezo wa majadiliano ambao unaweza kubadili farasi kuwa tautology, yani uwezo wa kubadili uongo kuwa ukweli au kubadili tautology kuwa farasi, yani ukweli kuwa uongo. Ni mbinu za kisheria. Lakini pia sheria hizi hizi kwa mfano kuna baadhi ya makosa mtu hatakiwi kukamatwa na pia ngazi fulani ya dola. Kuna baadhi ya makosa ambayo hayatakiwi kusikilizwa na ngazi fulani ya kimahakama au ngazi fulani ya usuluhishi.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Lakini pia kuna mazingira ambayo tunasema unapokosea kufungua jarada, unapokosea kufungua shauri, yani taratibu zote aidha za ukamataji hazikufuatwa au taratibu zote za kufungua shauri hazikufuatwa, mtu anaachiwa huru. Hizo zote ni rigority technique, kwamba mimi sikutakiwa kukamatwa kwa misingi hii, nilikamatwa hivi. Ni kweli nimeiba, sikatai, lakini namna niliyokamatwa sio sahihi, nitakuwa huru. Kwa hiyo pale nimekuwa huru kisheria, ingawa kwenye haki mimi sikupaswa kuwa huru. Kwa hiyo sheria ziendane na misingi ya haki, ndio kitu pekee ambacho ninachoweza nikakisema.
Haki.
Lakini kwa mujibu wa sayansi ya sheria ambayo inasema kwamba haki it is a natural thing, ni kitu cha asili na ndo kitu pekee ambacho kinatengeneza mfumo wa kuishi dunia tukijua Wapi tutakwenda. Ndio maana leo hii hautakuta sheria inakuambia kwamba ukifanya hichi utakwenda jehanamu, ukifanya hichi utaenda peponi, ila isipokuwa haki ndio pekee ambayo inaweza ikakueleza kama hayo. Wakati sheria ni utaratibu tu wa kibinadamu, namna ya kuishi dunia. Unanielewa?
Sawa?
Namna ya kuishi dunia.
Dunia.
Kwa hiyo sheria zote zinaelekeza, hasa zikiongozwa na sheria mama ya nchi ambayo ni katiba. Kwa hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inatambua kabisa kwamba haki ya msingi ni haki moja tu, haki ya kuishi. Zingine zote, mfano haki za usawa, haki pia ni ya uhuru, ni ya uhuru wa mawazo, haki ni ya kujiongea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hizo ni haki shikanizi baada ya haki ya kuishi.
Sawa, nikushukuru sana Bwana Ruke Rashidi kwa maoni yako haya ambayo umezungumza na wananchi muda huu. Basi naamini tunajaribu kufanya vile ambavyo tunahakikisha kwamba jamii inaelimika kutokana na matukio haya ya kikatili na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea kwenye nchi yetu hii yatokomee kabisa kama sio kuisha.
Shukrani adhimu na washukuru Uhai FM Tabora.